Kwingineko, mtazamaji, mkuu katika idara ya upelelezi nchini Ndegwa Muhoro amekashifu vikali madai ambayo yaliyomhusisha kupokea hongo pamoja na yale madai yaliyotolewa katika barua ya wakili Ahmednassir Abdullahi kuhusu mradi wa Tatu City ambao kwa sasa unaonekana kuibua hisia mseto licha ya kesi hiyo kuwa mahakamani. Akizungumza na wanahabari mapema hii leo, Muhoro amewashauri mawakili wake kuanzisha kesi iwapo hatopata kusikia kutoka kwa wakili Abdullahi. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa sheria, bila mapendeleo, bila shauku wa chuki. Tulikula kiapo tukasema hivyo. Nimesimama na msimamo huo tangu leo na sitabadilika hata dakika moja.
Maelezo ya mkuu wa idara ya upelelezi nchini Ndegwa Muhoro yanatoa taswira sakata na madai yaliyoibua hoja tofauti. Amelaumu gazeti na wakili Ahmednassir Abdullahi kwa kumharibia jina. Madai ambayo katika barua hii Ahmednassir amemkashifu Ndegwa Muhoro kwa kupokea hongo ya shilingi milioni 50 pamoja na ekari 300 za ardhi ili kuharibu mwelekeo wa kesi hiyo ya ardhi. Swala zima likizingirwa na mradi wa Tatu City. Ndegwa anasema kazi yake alifanya, iliyosalia ilikuwa ni afisi ya kiongozi wa mashtaka inayoongozwa na Keriako Tobiko.
We never made any recommendation on any side who was culpable and who was not. And we were seeking for legal advice from the office of the DPP to enable us to provide and to proceed with the investigation.
Kufuatia yote hayo, anasema atawashtaki wale wote waliohusika katika kuandika arifa na taarifa hizo.
I've instructed my lawyers to institute proceedings against all those that participated in authoring the articles I've referred to above. That brief is now in the hands of my lawyers, and I trust once in court, the truth will definitely come out.
Huku barua ya wakili Ahmednassir ikidai kuwa Muhoro alipokea hongo, naye Muhoro kwa upande wake akisema kuwa alipata malalamishi kutoka pande mbili tangu Juni mwaka uliopita, ikiwa ni aliyekuwa mkurugenzi wa Benki Kuu ya Kenya Nahashon Nyaga pamoja na wale wengine waliotajwa katika kesi ya mradi wa Tatu City.
The genesis of the vitriol, name-calling, tantrums, and obvious acrimony characterized by the contents of the articles complained of was a matter arising out of a simple investigation on forgery and in fraud in what is now commonly known as Tatu City.
Swala hili la mradi wa Tatu City ambalo bado lipo mahakamani inaonekana kufungua ukurasa mpya wa madai na kauli tofauti kutoka pande zote. Hussein Mohamed, KTN News,